What does Pride Month mean to you?
Pride Month.
Mm-hmm.
Mnisaidie? Si Pride Month ni mwezi wa LGBTQ kusherehekea. For me, ni mwezi wa kusherehekea na kukumbukwa kwetu kama LGBTQ community.
Uh-huh. Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Yeah, you celebrate like ni kama tu kama siku ya ni kama holidays.
Mm-hmm.
Sasa hiyo mwezi ni siku yenye ya kukumbukwa kwetu, sisi tujitokeze na tusherehekee na tupewe respect hivyo.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
Kwangu mimi ni hivyo, tunataka tupewe respect.
Yeah. Boom, boom, boom. Women that love women. Have you ever sat down and asked yourself, does this thing exist? Can a woman marry another woman? Can a girl love another girl? Today we meet the brand ambassador of Women That Love Women. This is Sex and Kings Show by me, your host, your beloved host, Mr. Kabebi, here in Nichapie TV Rainbow Final. Remember to subscribe, remember to turn on the notification bell, remember to leave a comment. Come with me as we meet our brand ambassador of the LGBTQ Rainbow Community, the Lesbian Edition. Hi, Manzi wa Mombasa.
Hi to niko poa.
Uko aje? Unakaa fiti?
Oh, thank you.
Yeah, this is Nichapie, nikuchapie, tuchapiane.
Yeah. Oh.
Yeah, welcome to the show. Yeah, so my audience wako hapo wako like, with these amazing, kuna wenye wanakujua, but now we have maybe new faces in our audience.
Yeah, true.
So wako like, who is Manzi wa Mombasa?
Manzi wa Mombasa is a queen of LGBTQ, a brand ambassador. And let me just be kizungu tuachie wazungu. Okay.
Okay.
So Manzi wa Mombasa, this is me.
Mm-hmm.
I'm a mom too.
Okay.
Yeah. And I'm rainbow.
Okay.
And I respect, I'm proud of who I am. And I don't regret even a bit.
Okay.
And as long as my parents support me, I'm good to go. I don't care about what people say about me.
Okay.
All I care is my happiness and what I feel.
Okay.
Yeah.
And as is the Nichapie TV team management, that is what we saw in you. We saw your boldness, we saw your realistic and being judgmental, and we saw that being a brand ambassador in this community, you can come here, as we are wrapping up the Pride Month, you can come here and represent all the lesbians in our country.
Mm-hmm. Yeah.
How do you feel about that?
I feel good. I feel happy. Oh my God. Yeah, I feel good being there.
Okay. Mm-hmm.
Like I'm their mother.
Their mother.
Yeah.
Mother of the nation.
Mother Association of LGBTQ.
Okay.
Yeah.
Yeah, so tunasemanga mti ukimea lazima ukue, kuna mahali ulianza.
Na mzizi.
So we just want to hear about your journey, like where you started, like you got the label of being in the rainbow community.
Okay, I started it where I started it.
Yeah, yeah.
Lakini tafadhali tuongee Kiswahili.
Sawa sawa.
Sasa kwangu mimi
Uh-huh.
nilizaliwa kama mwanamke kawaida vile mnaniona.
Okay. Okay.
Nimegrow kwa mazingira mzuri sana, nimelelewa kwa Kikristo na Kiislamu pia.
Okay.
Nimegrow, but sasa ilifika mahali nikaanza kufeel like men. For me what happened, let me just be honest with what happened.
Okay.
I had a relationship, unapata, of men.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Na nika date for so many years and then nikapata ball.
Mm-hmm. Yeah.
Kupata ball, nilikuwa bado mdogo. That relationship haikuwork, unaget?
Mm-hmm. Mm-hmm.
So that man was, alikuwa violent, blah blah, vitu mingi tu, alikuwa mbaya, like alikuwa ananipiga, ananiletea wanawake kwa nyumba, anaonyesha dharau, anaona kama sifai.
Mm-hmm. Okay.
Kwa sababu pale mimi ni mjamzito na kidogo nimejifungua tena, nikawa namvumilia.
Mm-hmm.
Akitoka haniachi chakula, anaacha bila food. Ananiacha bila chakula, ananiacha hata 20 bob. Sasa I was like 20 bob nitakula nini? Na niko na mtu hii nanyonywa vitu kama hizo.
Yeah.
So mi nilimvumilia for so long ndio mtoto agrow.
Okay.
Mtoto wangu vile alifika 1 year nikaona hii maisha, nikajiondoa, nikatoka tu kwa hiyo nini. Cause nilikuwa naenda hospitali daily, nilikuwa na ma black eyes daily, kupigwa kila siku.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mara napigwa sisikii, nimekuwa kiziwi, mara nimepigwa macho hata ioni, imefura, siwezi enda kwa jua, so many things.
Okay.
So after hapo nikasema acha niachane na men.
Okay.
Nikavumilia, nikalea leo mtoto akafika 3 years to 4 years. Kwenda kufika 4 years nikasema let me try again.
Mm.
Huyo mtu huwezi uka give up to. Nikapata another man.
Mhm.
And I was so stupid, maybe niseme kitu kama hiyo, kwa sababu nilikuwa nikipatana na mtu lazima atanitia mimba. That was me.
Mm.
So the second relationship, that man did a very good job of breaking my heart.
Mhm.
You know?
Mhm.
So that vile hiyo relationship tena haikuwork, I was like, yo, I need to stop dating men. Na nikanyamaza, so hata sikuwa date.
Mhm.
Nikakaa, but I had this feeling of I need a lady. Nilikuwa na feel like hata ukiongea, unajua kuna ile unaongea, I would like to date a lady.
Mm. Yeah.
Una feel like nataka dem.
Mhm.
But in a situation yenye uko na the society, hautaki wa kujudge.
Mhm.
Unaona?
Mm.
Inabidi tu unajikaza kukaa where you are not comfortable, where you are not happy with, but you have to be there for the society.
Mhm. Mhm.
I have been doing so many things to make the society see me as a good person.
Okay.
Wasinijudge, wanipende, but for me in myself sikuwa na feel kama niko comfortable.
Mhm. Yeah.
So hiyo ku impress kwa society, nikafika mahali nikaona no, I need to do this.
Mm.
And I didn't have that courage of kwenda kuchukua dem. But then dem wa kwanza nilimtoa club. Let me just be honest.
Okay.
Yeah, nilienda nikaenda club nikachota mdem. Sasa kujua cha tunaenda kufanya chochote tu bora.
Watu huku unajua ni style.
Haina shida, watu susu bora tushikane.
Okay.
Yeah, so mimi nilikuwa najua tu bora tususu tushikane, mimi niko fine.
Eh, eh.
So nikaenda nikachukua dem club na nikaenda naye tukakunywa kunywa kidogo, hata I don't know what, hata sijui tulifanya nini nini, hata sijui hata kama, but ni sawa.
Mm. Mhm.
Bora alifeel vizuri, mimi nikasikia poa.
Mm.
So from that day I felt, wow, this is me now.
Mhm.
I've been wanting this but sijawahi pata hiyo chance. But sasa hata huyo dem, by that first girlfriend mwenye nilikuwa naye, hata tukudating, it was just like fuck, nini, hit and run.
Mhm.
Siku hiyo tukaachana.
Yeah. Eh.
Sasa nikakuja nikaizoea, nikafeel niko comfortable this side.
Uh-huh.
Yeah, so I had to tell my mom.
Yeah.
I had to go and open up to my mom, as long as ameona niko na watoi. Niko na watoi wawili, nikamwambia mom, nimekuwa kwa hii life, kwa hii relationship for so many years, umeona venye maisha imekuwa. Juu nilikuwa napigangwa naenda home, by the way.
Mhm. Mm.
I used to be beaten badly.
Yeah. Yeah.
And then naenda home, mamangu anaenda ananilisha, ananipea uji kwa sababu I can't eat. Kwa huku nimepigwa mangumi za huku, sasa siwezi tafuna.
Mm. Mm.
Akae animiminia uji. Sasa mamangu alikuwa anaona everything chenye nilikuwa napitia.
Mhm. Mm.
Na akaona men kwangu enyewe hata kama na change ako sawa.
Mm. Yeah. Yeah.
Haezi ni judge.
Mhm.
Sa that's how ilianza tu. Sasa si mamangu nikamwelezea, mom, mimi this is me.
Mhm.
I'm a lesbian and I feel good when I am with my fellow women.
Mhm. Okay.
I feel satisfied. Satisfaction iko poa, una get?
Mhm. Mm.
Na feel poa, na feel by the time nime have sex na dem na come, na get?
Mhm. Mm. Mm. Mm.
But to all those years nimeishi ku fuck na maboys, hata sikuwa najua kukam ni nini, by the way.
Mm. Mm. Mm.
Saizi juzi ndio nimekuja, wakati sasa nimekuja kunini kudate women ndio nilijua what is kukam ni nini, ndio nikajua kumbe kuna kumbe dem hukam.
Mhm. Okay. Mm.
Ya sikuwa najuanga, by the way. So nikakuja nikaelezea my mom, nikiwa na dem nasikia niko sawa, nashusha kwa Kiswahili sanifu, nashusha.
Mhm. Mm.
Wakati tuko kwenye tunafanya tendo la ndoa, tendo letu la ndoa ni hiyo ya wasichana kwa wasichana, nashusha.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Lakini wakati niko na mwanaume hata sielewi, yule atakuja afanye mambo yake, mi hata sita enjoy, aenda zake.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini nikiwa dem niko sawa. Nikaeleza my mom kila kitu, mama akaniambia I support you.
Okay.
Kama unaona hiyo ndio vizuri, mi sina la kusema, mi nitakusupport tu.
Yeah.
Nikamwambia ni sawa. And sijawahi pelekea mamangu mtu mwanaume, na sijawahi mpelekea bado dem kwa sababu sijapata dem mwenye naona ako serious.
Mhm.
Madem napata hapa hivi naona waeleweki, naona acha wakae.
Mhm.
But mimi I'm planning to get married, to marry.
Mhm. To marry. Mhm.
Yeah, I want to marry a woman and to stay with that woman.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah. So kuna kitu kingine niongeze?
Okay.
Ama unataka kuniuliza swali kwanza? Uliza kwanza nyingine swali.
Nikuulize swali ingine ambayo swali yangu next ilikuwa ni kuuliza about sasa umekuja ume transit from being straight, okay, to the community now and now nilikuwa nataka kukuuliza how your family waliichukulia na hiyo umeniambia.
Yeah.
Sasa hiyo ingine ni about the experience, like sasa you are straight and now you are in this community, like lazima kulikuwa na differences, una feel this is how was that, how was the experience?
Yeah, the experience was nice. The experience iko sawa, si ati was, kwa sababu bado iko.
Mhm. Okay.
Bado hivi vitu naonja onja tukienda.
Mhm.
Msidhani ati nilizaa nikatulia, hapana.
Mhm.
Lazima tu hii mwili ni mwili jamani.
Aha.
Lazima inahitaji kuchangamshwa changamshwa damu.
Okay.
Sasa mi bado naichangamsha.
Mm. Inachangamshwa.
Lazima nichangamshe kabla mtoto agrow.
Aha.
So the experience is good.
Aha.
And I don't think I'll ever go back.
Mhm.
'Cause go back there where I came from, I get.
Mhm.
Kwa sababu hata hapo nilikuwa najiforce.
Mm.
Si kuwa hiyo, ni ile sana nilikuwa nang'ang'ana to make the society, because nikizaliwa nimelelewa na maadili ya Kiislamu, mwanamke anafaa aolewe na mwanaume.
Mm. Aha. Mm. Na mwanaume.
About these things nilianza, by the way, let me tell you, unajua nishaidinyana na nani, nishaidinyana na cousin yangu, by the way, ni tukiwa 7 years.
Mhm. Dem ama boy?
Dem.
Okay.
I do remember very well. Na hii tabia nikaanza na tukakuja mpaka nikagrow tukafika 11 years.
Mhm. Mm.
I used to kunyonya yeye matiti. Trust you, nilikuwa namnyonya.
So hujaanza sahi.
Sijaanza saa hii. But sasa hata kama nafanya hizi vitu, obvious ni secret, in secret ways.
Mm. Yeah. Aha.
Nimedinya tudem tungapi? Tu cousin twangu.
Tuwili. Eh.
Vizuri sana. Nikiwa na sikuwa najua hata ni nini. Lakini na feel like we hapa ndio nataka.
Aha.
Nikilala na cousin yangu unasikia hai. Ude mwana nasikia damu. Ah ah, na huyu na hadi yeah.
Aha. Unataka. Mm.
Na imagine I was young, I was kitu kama 10 11 years.
Mhm.
Trust you me. Nilikuwanga sasa naanza kurusha tu mkono hivi.
Mm.
Najifanya nimewekelea. Hizo niko 10 years. Najisikizia kama atanirusha mkono ama ataachia hapo.
Aha. Eh.
Najifanya nimelala. Nikisikia anajifanya amelala. Nateremsha hivi kwa nyonyo. Trrr. Nashikilia tena najifanya nimezima. Nasikia kwanza kama atanitoa. Ah, nikasikia nitoe, nikanyonya. Nikajua acha nipeleke kichwa.
Mhm.
Nikapeleka kichwa. Yeah, that was me. Yeah, sasa ni kitu nilianza kitambo, by the way.
Aha. Mhm.
Nashika tu nyonyo, nashika shika hivi. Nashika, nashikilia hapa hivi kidogo hivi.
Mm.
Kama tumelala hivyo. Yeah, so I think ni kitu tu imekuwa kwangu kwa miaka.
Hiyo experience umekuwa nayo. So ukikuja kujaribisha kwa club haikuwa.
Haikuwa ati nilikuwa nisha kula kula tukuzu.
Aha.
Hi cousins.
So you knew what you are doing.
I knew what I was doing because ni kitu nimefanya, but sasa unajua sasa hii after hiyo 10 years, unajua nilikaa miaka mingi mpaka nikakuja nikaget nini, nikaget a boyfriend kwa sababu nilikuwa nafuata maadili ya wazazi.
Aha. Mhm. Eh. Aha. Mhm.
Nikaget my boyfriend, nika date kidogo, nikapata ball, nini, vitu kaa hizo zika happen, shit happened hapo katikati.
Mhm. Mhm. Yeah.
After hapo sasa nilirudi nikaona hii na hii, nikaenda nikatafuta kadem club.
Aha.
Yeah, nikifanya nilikuwa najua, nilikuwa naenda club nikijua nitatoka na msichana.
Ah.
Nikapata dem, nikachota, nikapeleka kwa nyumba. Nikafanyia visarakasi.
Mhm.
Hata msichana mwenyewe akaanza kunitafuta bado next time, nikashinda kwani nilifanya hiyo nini mzuri hiyo.
Aha. Ukaona umekuwa mnoma.
Kumbe ni mimi ni pro. Kumbe mimi ni pro kiplani.
Aha.
Hapo lakini sasa huyo sasa sikumtaka sana juu nimeokota club.
Mhm.
Sasa naoja sana nikaendelea. Sasa kwanza hiyo dem sikuwa hii nini na men tena.
Eh. Eh.
Ya mpaka saa hii.
Ukaanza kutafuta tafuta.
Nikaanza kutafuta tu dem sasa, nimedate date lakini nikaa sina nyota ya mapenzi, lakini nitaiforce.
Mm. Mhm. Wanakuja wakienda na utapata.
Lazima.
Eh. Sasa hapo tumeongelea about your relationship. Sasa from where we knew you from, tulikujua from as a brand Manzi wa Mombasa. Where did the name or the brand Manzi wa Mombasa come from?
Okay, I'm from Mombasa.
Mhm.
Yeah, my parents are from Mombasa.
Mhm.
So that's when najiita manzi wa huko.
Mhm.
Lakini sasa kulingana na industry, ukiwa Nairobi ndo industry ina grow vizuri.
Mhm. Aha. Ah.
So I just decided to shift from Mombasa to come here, but I'm still Manzo Mombasa from Mombasa.
Okay. Mhm.
And I used to be, mimi nilikuwa nini sana, vurugu vurugu, yani nimekuwa na vurugu sana.
Aha. Aha.
Sasa hiyo na Manzo Mombasa watu walianza kuniita sasa undo mwenyeji wa Mombasa.
Mm. Eh.
Undo sasa najua kwa sababu nilikuwa na matusi, nilikuwa nawatukana watu, nilikuwa natukana kila mtu.
Aha. Ah.
Yeah, sasa hapo ndio watu wakaanza kuniita nickname Mombasa, wa Mombasa, wa Mombasa, mwenyeji wa Mombasa, hivyo hivyo.
Mhm. Mhm.
Huyu ndo anajua maisha ya Mombasa, yani wanaita Manzo wa Mombasa.
Mm. Yeah.
Wanaita demu wa Mombasa, Manzo wa Mombasa.
Ah.
Sasa mimi pale Manzo wa Mombasa ikashi.
Ikashika.
Na nikaenda nalo, ndio maana nikakuja kuikuwa brand, nikakuja kujiita Manzi wa Mombasa.
Manzi wa Mombasa. And when was that yenye ulikuja ukaamua or ukaanzisha the channels Manzi wa Mombasa?
Yeah. Manzi wa Mombasa, I think it was 20, not 20, 2019, 2018 hapo.
Mhm.
Yeah.
So still before 2018 ulikuwa na accounts bado?
Before 2018?
Aha.
Yeah, nilikuwa na account lakini I was Pinless Music, wimbo ya nini? Jina ya muziki, nilikuwa msanii by the way.
Okay.
Sasa nilikuwa najiita Pinless Music. So nikaona nikaona de Mombasa, Manzi Mombasa imeshika.
Mhm.
Sasa si nikaamua kuwa Manzi.
Mhm. Okay. Na sasa hiyo journey ya content creation imekuwaje as a lesbian presenting all lesbians in Kenya?
The journey was good because I've been with Jude Magambo, Vashni Brownie.
Mhm. Mhm. Mhm.
I've been with those people who are gays and we don't judge each other.
Mhm. Mhm. Mhm.
We support each other sana.
Okay. Mhm.
Sasa alafu bado kuna Rayton.
Mm.
Kuna Rayton bado, unaona?
Aha.
Tumekuwa tukisapotiana.
Mm.
Even if utapata kwa nini yangu, kwa comment yangu mtu amenitusi ama mtu ametukana Rayton ama mtu ametukana Jude, nitaambia Jude au usijali.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Tunapeana moyo, wachana na hiyo comment.
Uh.
Unaona?
Uh-huh.
Kama mtu alikuwa anakasirika, alafu mimi nikienda kwa comment section za Jude, niangalie za Vashni na niangalie za Rayton, naona hata hao wametukanwa, nacheka.
Uh-huh. Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Sasa hata yangu naona ni normal.
Mhm.
Sitaichukulia kwa uzito.
Yeah.
Sasa that's how tumekuwa tukisapotiana. Tukitembea maybe mtu atutukane kwa barabara, bado tunaona tu ni sawa.
Uh-huh. Mm.
Kwa sababu hata yule atatukanwa, ule naye atatukanwa, wenzangu wote wanatukanwa, mimi nikitukanwa sasa ni normal.
Okay. Uh. Yeah.
Yeah, so for me I was okay.
Uh-huh.
Yeah, imekuwa tu sawa because niko na watu wananisupport.
Yeah, imekuwa fiti. Na sasa hapo kwa that content creation tumekuja tukaona the latest that you got a child or tumuite an infant, na you said that hii mambo tuseme imeanza kitambo. So how did you get this child as a lesbian?
Okay, being honest, you know that nini Chira's death ilikuwa very traumatizing.
Mhm.
Let me just say that.
Yeah.
Because for me, mpaka wa leo sijaiamini alikufa.
Mhm.
I normally believe, hata ndio maana nimechukua. Umeona nimeka bendera ya US? I believe Brian Chira kwa US.
Yeah. Mhm.
Let me tell you.
Mhm.
Saizi naona, bora tukunywe maji kidogo yake.
We.
Mate.
Ah, eh, eh. Mhm.
Mate, at least tupu mate jamani.
Yeah.
Sasa Brian
Mhm.
Chira's death, mimi huamini bado saizi ako Marekani.
Mhm. Mhm. Ako America.
I believe one day one time atakuja. That's what I believe.
Mm.
I don't believe alikufa. I believe atakuja. Though naona kaburi yake, I believe ako. I don't know where, but I know atakuja.
Mm.
So it's ni uchungu sana. Let me not just not talk about that because I'll be nitakuwa emotional by the way. Nitalia, nizalia.
Mhm.
Just to change the topic. So by the time Chira died, I know it's so sad for me.
Mhm.
It's not easy. For vile sasa alikufa, kwangu mimi ilikuwa uchungu, nilifeel uchungu, and the way niliamua kumreplace simply because hakuwa na mtoto na jina yake ingepotelea, na as long as angekuwa amezaa mtoto wake angemzaa.
Mhm. Yeah.
So mi nikaamua kama Manzi Mombasa na kama rafiki, I should sell a piece of land that I had, 600,000. I did an IVF,
Mhm. You did that?
an IVF or IUI,
Mhm. Which is? Uh-huh.
which is mtoto mtu atolewe sperms. I should look at you wewe mwenyewe ni tuende na wewe ma kuna watu huko unapewa picha, unachagua mtu mwenyewe unataka.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
So huyo mtu kama mtaandikishana contract, kama atajua mtaandikishana contract, kama hawezi jua unaangalia tu sura hii ndio nataka.
Mm. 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 Mm.
So mi kuna sura niliangalia na niliona kuna venye ina rhyme na Chira's face.
Mm. Okay, okay. Mm.
Yeah, so I was like, yo, hii huyo karibu anafana Chira, I need this, nataka sperms ya huyu.
Mm. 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 Mhm.
And that's where nilienda nikafanya procedure, nikaekewa sperms.
Mhm. Mhm.
So kuna venye unapimwa kwanza, unaambiwa urudi siku fulani.
Mhm. Mhm.
So siku yenye nilirudi ilikuwa date 4 April.
Mhm.
Yeah, I do remember very well hiyo siku ilikuwa date 4 April, nikaenda nikafanya procedure na hapo ndo nilikaa kidogo nikajipata niko na ball.
Mm. Mm. Mhm.
And I was sure mtoto akiwa kijana, akiwa msichana nitamwita Chira, I don't care whether it's a girl, whether it's a boy.
Mm.
And God willing, Mwenyezi Mungu alinipatia kijana na nikamwita Brian Chira, and that's my baby.
Mhm. Mhm.
But I never, sijawahi have anything to do with men.
Okay.
Yeah.
Na hao watu wenye wanatuwatch, they were saying that huyu mtoto ni wa Chesoni, huyu mtoto ni wa Vashni, like how is why Chesoni and why Vashni?
Okay, Chesoni is just a friend of mine, a very close friend.
Mhm. Mhm. Mhm.
Chesoni alikuwa anatafuta chai.
Mhm.
Yeah, so that was just chai, ilikuwa tu content.
Mhm.
Yeah, sasa akaamua tu kwenda kuambia Mali Safi, Manzi Mombasa, mwambie anipee mtoto wangu.
Mhm.
By the way, he texted me.
Mhm.
Akaniambia ati sijui nimpe mtoto.
Mm.
I was like, hiyo umsee amevuta bangi, kwani anakuwa wazimu?
Mhm. Mhm.
Ati nimpe mtoto alee, nisirudi kuweka mtoto wake kwa social media. Sasa nikashinda mtoto wake mgani?
Alikutext kwa WhatsApp yako?
I'll text TikTok.
Okay.
I'll text TikTok, inbox ya TikTok.
Mhm.
And I think siku moja nitaiweka hiyo TikTok, nitaweka hiyo video message, by the way.
Mhm.
Nikamwambia, sikuget. Nimwambia tu wewe sikuelewi.
Mm.
Because niliona ni ujinga.
Like mbona aitishe this huyu mtoto? Like have you ever like mshaikuwa?
I don't know, si ni content. No, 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 we have never been intimate.
Aha.
Intimate ni kizungu?
Mhm, ndo hiyo. Ndo hiyo tu, ndo hiyo wameelewa chenye tunamaanisha. Mm.
Hatujawahi. Hatujawai lala na pamoja na huyo jamaa.
Okay.
'Cause hata mimi nilikuwa namchukulianga ni LGBTQ, by the way.
Mhm.
For me, I used to believe ni LGBTQ. So sijui status zake.
Mm.
Sijui kama ni gay, sijui kama ni straight, sijui kama ni bisexual, I don't know.
Mm. Mm. Mhm.
But for me, mi naona ni kama ni bi. What I know. So, akasema nimpe mtoto. Nikashindwa anasema nini. Mi nikajua ni content.
Mm.
Na nikaachana nayo mimi. Tulijifanya fanya tu chai kawaida TikTok vile watu wamezoea, nikanyamazia.
Eh, aha.
Yeah.
And why also Vashni? Like mbona pia sometime unapata okay.
Okay, Vash ni watu venye wanaonanga tuko close. Watu wengine husema hata ni wa Manzi wa Meru na nani na Rachel, na mimi ndio nilikuwa nimewabebea, by the way.
Mhm.
Kuna zile comment.
Mhm.
Mbona mtu anasema rudishia Rachel na Manzi wa Meru mtoto wao.
Mhm. Mhm.
Ati so wanaona kama mimi ndio nilikuwa surrogate mother wa kina Jude Magambo na Ringtone.
Okay. Okay.
But hakuna kitu kama hiyo. About Vashni, Vashni pia tumekuwa naye close.
Mhm.
So wanaona ni kama hawa gays wenye tumekuwa na wao ndio nimebebea mtoto.
Mm. Okay.
But in real life mtoto wangu hana baba.
Okay.
Yeah. Babake ana ni mimi ndio mama, mimi ndio baba.
Mm.
And the LGBTQ family, I think ndio familia yetu.
Mhm. Mhm.
Yeah, that's my family.
Okay. Na aha.
Because they never judge me and they understand me and they support me kabisa fully.
Mm. Mhm. Na life imekuwaje now, because you are the one who is all lesbians in Kenya are looking forward to Manzi wa Mombasa, and now anaona Manzi wa Mombasa amepata mtoto. Like how was that experience imekuwaje being a lesbian na uko na mtoto?
Kuwa lesbian naye lazima ukuwe na pesa.
Mhm.
Usiku umesota alafu una expect. Okay, like let me just say this. Wacha niambie kama naweza ambia watu to this LGBTQ community, let me just talk to them.
Mhm. Mhm.
Eh?
Mhm.
Kama wewe ni rainbow family na unataka mtoto, hata bisexual bado ni LGBTQ, una get?
Mhm. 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 Yeah.
We can still, we, guys said jue ni LGBTQ usipate mtoto.
Mhm.
Utapata mtoto.
Mm.
But with your partner, you can even pay someone.
Mhm.
Unajua kuna ile unapatanga marriage, tumeoana mimi na demu wangu tuko married, tumeoana tunaishi kwa nyumba, but tunataka mtoi.
Mhm. Mhm.
Tutafuta mtu tumlipe akuwe kama sperm donor.
Mm. Mhm.
Yeah. Alafu mtoto afanye nini? Apatikane.
Patikane.
Sasa hapo ni watoto wenye mnataka. Mkitaka watoto watatu, mkitaka wawili, nyinyi wenyewe ndio mtapanga na maisha yenu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mtafute sperm donor, anini, mjue vile mtafanya apate mtoto, lakini hapo ni contract, mnaandikishana makaratasi. Kama ule mwanaume, unajua kuna ile mwanaume anaweza kuja kulala na mimi nipate mimba, bado tunaweza kufanya procedure hospitalini.
Mhm. Mhm. Mm.
Tunaweza andikishana contract makaratasi, huyu mtoto na mimi hakuna siku ni hivyo.
Mhm. Mhm.
Tukishamalizana nikishapata ball, usiwe fuata mtoto, tumeandikishana makaratasi contract.
Mhm. Mm.
No, una get?
Mhm. Mm.
Alafu after hapo, mimi I'll be biological mother of that child, but my girlfriend hatakuwa biological mom.
Mhm. Mhm. Okay.
What will do, huyo my girlfriend ataenda achukue adoption paper.
Mm. Mm. Mhm.
Akuwe na adoption. Sasa adopt huyu mtoto. Yes, sasa atakuwa anatumia papers. Huyu mtoto atakuwa mtoto wake na papers.
Mm.
Sasa huyu mtoto atakuwa wetu, two moms.
Mhm. Mhm.
Yeah.
And what are the challenges zenye umepitia sasa in the social media platforms?
Obvious ni matusi tu.
Mhm.
Na hiyo nishazoea.
Mhm.
Yeah, like I don't care what people say about me.
Mhm.
As long as I'm happy, I'm okay. I've been nini impressing so yani kwa miaka mingi nimekuwa nikifanya society wakuwe happy.
Mhm.
Na mimi ninajinyima furaha yangu.
Mhm.
But for now, my happiness first.
Mhm.
My happiness is my priority.
Mhm.
Mengine baadaye.
Mhm.
Life is too short. You only live once. YOLO, you only live once.
Mhm.
So me, I don't care.
Mhm.
Yeah.
Yeah. And sorry if maybe I may get controversial by asking this. Recently or previously, we saw that you united Kenyans. Like, what happened and how did it go about?
Hey. Okay, no problem.
Mm.
I'll answer that.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Niko Telegram, si ndio?
Mm-hmm. Yeah.
Mimi nikiwa Telegram bora na trend.
Mm-hmm.
Si niko sawa, niko trending.
Mm-hmm.
Mabaya na mazuri yote ni trending.
Ni trending. Mm.
Na ni job ilibako.
Mm-hmm.
Unaelewa?
Mm-hmm.
Kazi kibackfire.
Like, okay.
Job ilibako. Vitu zio backfire.
Mhm.
Unaona? Eh. Sasa utafanya nini kazi kibackfire? Hakuna. Unaacha tu. So that man told me kuna kazi.
Mhm. Mm.
Nikaona kuna mboka.
Mboka. Mm.
Nikajua sasa hii mboka itaingia, nikaambiwa napewa $1000.
Mhm.
Unajua ni 100,000 na.
Yeah.
Sasa kama ni wewe.
Mm.
So unaona hiyo form imeingiana.
Mbio ukakimbia.
Nikasema wacha twende tuoge.
Mm.
Ndio asione sita fanya sita mnyongesha.
Eh, eh.
Ilikuwa kunyongesha by the way.
Okay.
Na ningenyonga tu, mimi sikuwa na shida, nanyonga kanyau.
Eh. Uh-huh.
Sasa tukaenda tukaoga, nikaoga na yeye, tukamaliza kushawa. Kumaliza kushawa nikamwambia, so can you please send me that money tuendelee sasa nikunyongeshe.
Mm.
Akaanza za ovyo.
Mm.
Kwanza za ovyo nikamwambia, hiyo business sifanyi kama bila pesa.
Mm.
Si nikampiga block, akanipigia na namba ingine tena.
Mm. Mm.
Ati natoka Benin. Kumbe ni wale manaija wa Ruaka, wale maconmen.
Mhm.
Unawajua?
Mm.
Wale manaija.
Okay.
Ati, hello, you're Manzi wa Mombasa, right? Kwamba the friend to Chira. Nikamwambia yes. Ati, so I have your videos and I want to post them. Give me something so that I don't post. Nikamwambia, sweetie, umechelewa.
Mm.
Post now, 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 I want to trend. That is my next content.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Nilimwambia that is my next content. You are giving me a content.
Mm.
Hata sikuwa nayo.
Mm.
Akanipea one week.
Mhm.
Sijui akini threaten.
Mhm.
Akatumia marafiki zangu, akatumia Vashni, akatumia Juda, akatumia Rayton, akatumia Kemunto, akatumia kamagi Magi ka small kale kenye kalikuwa kamenyoa na kisu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hey, guy.
Mm. Uh-huh.
Magi ka small alikuwa amenyoa na kisu huku kasusu.
Uh-huh. Uh.
Sasa akatumia mpaka huyo Magi na Magi akaniambia ati hao watu ndio walinipost.
Mhm. Mm.
Nikamwambia hata mimi nilikuwa najaribu mboka ika backfire, wacha tu wapost.
Mm. Mhm.
Hivyo tu ndio niliacha akapost. Kupost mimi nikaanza kutrend. So everybody anakuja kwa comment section zangu ananiambia nilikuwa na nini ukioga. Telegram ukioga. Sawa. Si nilikuwa naoga uzuri kanyeu kaonekani. Unajua uzuri ya kunona ni hivyo.
Mm.
Hata ukiangalia kanyeu utakatafuta labda uvae miwani za wagonjwa.
Mhm.
Lakini huwezi ona kanyau.
Mhm. Na like umefeel like ile like uja lose like friends because of this, like haija ku affect like.
Sija lose juu hata kwa maisha yangu sijaitengeneza jina.
Mhm. Mhm.
Jina yangu imeishi kuwa mbaya.
Okay.
Sasa hata saizi ikiharibika niko tu sawa. Hakuna kuharibika inaharibika zaidi ya vile nimeharibu. Like jina yangu huwa imeharibika already.
Mhm.
Sasa hata akipost ananisaidia tu bado kuendelea kutrend.
Mhm. Mhm.
Nilimwambia I'm trending na nikamtext by the after kupost.
Aha.
Nikatextiwa na watu kadhaa WhatsApp ati nimekuwa na Telegram.
Mhm.
Nikarudi kwa ile message nikamwambia, wow, thank you so much for posting me. I'm trending, darling. Na nikamtumia akaniambia, akanireply nice.
Mhm.
Na akaweka emoji za kucheka, aliona tu mimi ni chizi.
Mhm.
Yeah. But I don't feel anything about that. That's normal.
Aha.
Lani ya ugangi.
Okay.
Yeah, and me I was just na ni kazi ikabako. Hakuna kazi backfireangi.
So ulikuwa mboka alafu mboka ikabako.
Ikabako.
Yeah.
Kubako sasa sikabidi tu nimekubali.
Aha.
Yeah.
Ukaenda lose.
Nikaenda lose tu lakini kanyauka onekani.
Aha.
Eh.
Yeah, na hapa nje kuna watu like because you are here to represent the lesbians out here.
Hata shosho ya Chira anajua niko Telegram.
Mpaka shosho anajua.
Ananiulizanga nilikuwa nafanya nini?
Mhm.
Nikamwambia shosho nilikuwa naoga.
Mhm.
Nikapostiwa.
Eh,
Nimwambia ni kazi ili backfire.
okay.
Akaniambia ni sawa bora watoto wakule.
Aha. We, hii ilikuwa noma.
Ah, noma noma zaidi ya noma.
Hii ilikuwa noma sana. Yeah, lakini alikupea content because now umetrend sijui.
Ay sana. We, sasa ina trend. Sasa nikienda mali nilikuwa na Telegram, sina trend.
Aha.
Yeah.
Because I was talking you kuita kwa hii, I had to follow you nianze kucomment comment, so wapata FYP imeanza kuchange. Ni wewe sasa unatawala huko. Kidogo kidogo Manzi wa Mombasa amefanya hivi.
Telegram. Niko Telegram, United Kenyans.
Yeah. Aha.
Prince Mwiti.
Aha. Kila mahali.
Prince Mwiti enda 411 kunielezea.
Aha. Ah.
Lakini mimi niko sawa. As long as I'm trending, me I'm okay.
Mhm. Uko fiti naye.
Ai, ni kama hizo uambiwe utembee bila nguo kutoka hapa mpaka hapo 1 million. Mimi natembea bila anything. Eh. Nakuuliza kwanza kutoka hapa sasa mpaka tao ni ngapi?
Eh, eh.
Eh.
Akikwambia tembea kutoka hapa mpaka pale nje 1 million, namuuliza na kwenda town.
Nakwenda tao ni ngapi?
Aha.
Nisikie ni milioni ngapi? Naenda tao, uchi hivyo na nakimbia na narudi.
Mhm. Eh, ukirudi unachukua do.
Eh. Nachukua pesa, lakini ni payment first.
Mhm. Mhm.
Na nahama hii Nairobi.
Aha. Na hapa nje kuna watu like wenye wanataka kukua kama wewe, like is your ile life unakaa kwa social media, is it the same life yenye unakaa in your real life?
Of course, in real life I'm living good best.
Mhm. Mhm.
Yeah, so but though challenges za maisha ziko.
Aha.
Anyway, let me just say that challenges za maisha ziko na ni normal.
Mm. Mhm.
So people should know by the time, hata mimi kuna challenges mimi hupitia sana of raising three kids as a single mom.
Aha. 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 Okay.
It's not easy.
Mm.
Watoto maybe kuna maswali watakuuliza ushindwe kuwajibu, but what I tell them is that I'm their mom and their dad at the same time, and I'm doing my best to make them waishi poa.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa ni ngumu, lakini na they have to eat, wanafaa kusoma, unafaa kulipa rent, so unafaa kuwashughulikia.
Mhm. Mhm.
For me, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sijawahi lemewa.
Mhm. Okay.
Hawajai fukuzwa nyumbani, hawajai kosa, hawajai lala njaa, nyumba sijawahi fungiwa.
Mhm. Mhm. Mm.
Nashukuru Mungu kwa hiyo.
Mhm.
And people should work hard, pray to God sana.
Mhm. Mhm.
Yeah, na ufanye kazi inapatikana. Hata ukipata hiyo kazi ya kunyongesha, we nyonga tu.
Mhm.
Eh, hakuna maana kuuliza, this life we only live once.
Mhm.
Eh, kwa sababu ukizeeka ukikuwa shosho utanyonga. Nani atakwambia ati shosho ninyongeshe? Hakuna. Sasa wewe nyonga tu.
Aha.
Eh.
Ah. Na hii social media umekapitia because recently pia nilikuwa naona about the car, like sijui gari imefanywa hivi, sijui gari, like what happened, because you are seen you are driving and now recently.
Yeah, my car got lost, by the way.
Okay. Mhm. Mhm.
My car got lost and that company yenye ilichukua ilikuwa na nini, yani nilichukua wamekuwa na sifa pia mbaya huku mbele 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 mbele.
Mhm. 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 Mhm.
So I can't say it's them because I still have a case in court.
Mhm.
Ni bado niko na kesi by the kotini mpaka sahi na kesi inaendelea.
Mhm. Mhm.
Cause hakuna venye, cause wenye walikujia gari ni walisema ni watu wa huko na wakuja na baji za gari zao na ikachukuliwa.
Mhm.
Na nini nikaacha nifuate kesho ndio nijue what's up, cause sina deni yao, so nilikuwa nataka kujua.
Mhm.
So kwenda kupiga simu wakaniambia hawana gari. So nikashangaa form. Nikaenda nikaripoti na kesi inaendelea. Yeah, but very soon I'll buy a car.
Mhm.
Ni challenges tu za maisha. Maisha ikosangi misukosuko.
Yeah, maisha haiwezi kosa challenges.
Eh, wanasemanga maisha ni milima na mabonde.
Mhm.
Lazima utayapitia na lazima uyapitie.
Mhm. Okay. Yeah, now let's now dive into kwa the main topic of the day about ni sex and kinks, right?
Yeah.
Now I'll ask you, like, what does Pride Month mean to you? Because we are here to wrap up the Pride Month, uko hapa ku represent all the lesbians in the country. Like, what does Pride Month mean to you?
Pride Month.
Mm-hmm.
Mnisaidie? Si Pride Month ni mwezi wa LGBTQ kusherehekea. For me, ni mwezi wa kusherehekea na kukumbukwa kwetu kama LGBTQ community.
Uh-huh. Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Yeah, you celebrate like ni kama tu kama siku ya ni kama holidays.
Mm-hmm.
Sasa hiyo mwezi ni siku yenye ya kukumbuka kwetu, sisi tujitokeze na tusherehekee na tupewe respect hivyo.
Mm-hmm. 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 Okay.
Kwangu mimi ni hivyo, tunafaa tupewe respect.
Yeah. Yeah. Na sasa wewe kama the brand ambassador of the lesbians in the country, what have you done now to honor this month?
Nimefanya mashow kadhaa.
Mm-hmm.
Yeah, nimefanya show kadhaa ya ku honor this month, yeah.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah, na recently we had the lesbian edition na walikuwa hapa, they told us about the types of lesbians, the labels in the lesbian edition. Now, as a brand ambassador, where do you lie in the labels?
For me, let me use, acha niseme, nitasema gani sasa Mungu?
Yeah. Mm-hmm.
Kwa sababu hakuna karibu, niko karibu kila kona.
Mm-hmm. So
Oh my God. Let me tell you maina.
mm-hmm.
Acha nikunywe maji.
Because hawa watu wanataka kujua kama ni wewe unaambia watu panda kitanda ama ni wewe unaambiwa panda kitanda.
Okay, mi kwangu mimi napenda kudinya demu.
Mhm. Mhm.
Acha niseme ukweli.
Mhm.
Mimi mtu anigeuze mimi yake ni ngumu.
Mhm.
Let me just be honest.
Mm.
It's so hard.
You like being dominant.
Hata hao mastadi nabebanga.
Mhm.
Nachota stud nakuja namgeuza.
Mm.
Si anishike mimi anigeuze aje sasa?
Akitoka hapa amekuwa fame.
Ah, akitoka hapo ananiambia we. Umefanya nika feel mimi ni femme.
Aha.
Wananiambia by the way, wananiambianga hivyo.
Aha.
Na wanataka bado tu continue.
Okay.
Naambia sweetie, ilikuwa tu hiyo siku baby.
Aha. Umesema we ni leo kesho mwingine.
Like relationship kwangu mimi for now, I feel like wacha tu tumalizane joto.
Eh. Mhm.
Eh.
Imekuwa hard.
Kidogo tu, yani like nataka tu ka break.
Aha.
Na kwa sababu mwili ikitaka inataka, wacha nitafutange tu.
Aha. Aha.
Hata afadhali I pay them.
Aha.
I'm good to pay them.
Aha. Okay.
Kwa hiyo anarisa nampea za macho anaenda.
Mm.
Eh.
Unamdinya na unamwambia we shika hiyo ishia.
Vizuri sana.
Aha.
Naambia shika hii fare, inayonunua sabuni, ndio ukaoge.
Aha. Aha. Aenda oge. Vile inafaa. The mama.
Vile inafaa, juu hata kuna Naambia like for now I don't feel like, for now I need to give myself a break.
Mama the brand ambassador. Mhm.
Kwanza nilee mtoi kidogo.
Mhm.
Alafu ndarudi kwa mapenzi. But I'm a very good person when we ukiwa mzuri kwangu.
Mhm. Mhm.
Kwa relationship, I'm nakuanga very loyal.
Mhm.
I don't cheat, by the way. Let me just be, si cheatingi kabisa.
Ah.
Nikiwa na wewe ni hivyo. Nikiwa na hivyo ni kama tumewachana, tumeachana.
Aha.
Nikikuacha nikishaendea huyu, hata ujaribu kunirudia, I'll tell you niko na huyu.
Aha. Mhm.
So what happened ni hao wanakuanga jealous. My ex wangu wote hakuna mahali anataka kuenda.
Ah.
Wanao wamenifuata, lakini nawaambia ni sawa.
Ah. Ah.
Unanipenda ni sawa, lakini sasa nisha move on, niko na huyu.
Ah. Ah.
So jaribu ku move on pia wewe.
Ah.
How moving on?
Ah.
Hakuna dem nisha guy, hakuna. Walai hivi.
Mm. Anakuambia malizana na wewe nitarudi tena.
Hata Manzi wa Meru ni shahidi.
Ushaifanya nini?
Like ni shahidi mademu wote wenye wote wanakuja wanapitia kwa hiyo kitanda yangu.
Oh.
Wote wanarudingi. All of them. Let me just wote.
Mhm. Mhm. Mhm.
Like they normally come back. I don't know why.
Mhm.
Sijuingi ni wapi naguzanga, sijuingi ni nini nafanyanga, lakini they do come back.
Okay.
Wote.
Mhm.
Hawaendangi wakienda.
Mhm. Na tukiwa hapo kwa kudinyana, like what's your taste of a girl, like ukiangalia unasema huyu?
Okay, mimi sipendi tudem tukonde.
Aha.
Lakini kudinya naye nimedinya, hakuna kenye sijadinya.
Eh.
Ni shosho tu ndio sijadinya, lakini nitatafuta. Lakini nitatafuta kashosho kamoja nisikie vile wana taste.
Kashosho.
Me, I love crazy sex.
Aha.
I love crazy sex.
Aha.
Si sex boring.
Aha.
No, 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 no.
Mhm.
Leo tudinyanie kwa mahindi, kesho tena tudinyanie kwa gari, kesho tena tudinyanie kwa barabara.
Aha. Aha.
Unaona?
Aha.
Hizo maform napenda hizo.
Aha. Aha.
Kesho kutwa kwa nyumba, kwa nyumba sasa labda sasa hii kwa sababu saa zingine naweza kuwa niko na marafiki.
Aha.
Sasa inabidi nivumilie nidinyane ile tu normal kama ya baba na mama.
Eh.
Lakini I love crazy sex.
Eh. Aha.
Huwa na feel poor, by the way.
Mhm.
Naweza sema, well, let me tell you, I used to, kabla hii gari yangu ijapotea, I used to take my car and my girlfriend, tunaenda kwa msituni.
Okay. Mhm. Ah.
Tutoka kwa nyumba tunaenda kwa msituni.
Aha.
Tunaenda kudinyania huko. Nataka hiyo sasa. I want that ni experience.
Aha.
Tunaenda kudinyania kwa msituni, tunamaliza tunarudi home. Naomba ingia kwa gari babe turudi.
Aha. Aha.
Yeah, that was me. Leo nasikia leo nataka kutudinyania mahali fulani.
Aha.
Leo nataka threesome.
Aha.
Naambia sweetie, acha nitafute kadem tufanye threesome.
Ah. Aha.
Ah? Na tunafanya.
Wewe ni noma si noma.
Ah, mimi napenda crazy. Hata nasema tufanye group sex. Like that's me.
Mhm.
That's me.
Mhm.
And that's why my girlfriend, sijui ndio maana wananipenda ama ni nini.
Mm. Mhm.
Nitakwambia hata leo nataka sasa tufanye group sex.
Aha.
Hata kuna siku tulifanya na kina Vashni.
Vashni akiwa hapo kwa hiyo ni yeye alikuwa kwa hiyo. Kwani Vashni amekuwa lesbian?
Hapana, like Vashni na mtu wake hapo. Kitambo, that was kitambo kabla gari yangu ijapotea.
Mhm. Mhm. Mhm.
Vashni na mtu wake hapo, Jude na mtu wake hapo, alafu mimi na mtu wangu hapa.
Mm.
You are six. Group sex of six.
Okay. Aha. So hiyo urafiki si ya huku nje peke yake.
Hapana, we know each other inside and out. Oh my God. Woo.
I see.
Oh my God, you're making me laugh.
Mm, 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 mm. Ah, tuko hapo bado kwa kudinyana, like now, like because this is what you have said. I'm using the terms that you are using, right?
Mm-hmm. Yeah.
Umesema ukiwa hapo kwa kudinyana, si ndio?
Yeah.
Yeah, sasa you being the mother of the lesbians, being the brand ambassador of the lesbians, like kuna watu tu wako hapo ndo wanaanza, they don't know even how to do these things.
Huh.
I had some friends walikuwa wananiambia si ni lesbians kutoka kwa bed tulaliane to feel fit imeisha, like now in the previous lesbian edition walikuwa wanatuambia hata styles zenye wanatumianga nini, like
Kuna style mingi, kuna hata wheelbarrow style. Kuna bend over bado. Kuna hiyo kifo cha mende. Kuna style mingi sana.
Sasa ukiwa hapo kwa wheelbarrow.
Kuna scissors.
Aha, hapo kwa wheelbarrow hiyo bado sijashika. Last time waliniambia scissors, waliniambia nini.
Hey.
Hapo kwa wheelbarrow ndo.
Kuna scissors. Kuna hey, hi, we. Sakarabaida siade.
You know these people out here, they want to know these things.
Oh my God, you guys don't make me guy, watafanya nikuwe horny. Na uko na kademu hapo umekaeka mahali uniweke tayari. Uniweke, kuna kenye umenitayarishia tu kako bendi.
Kuna msupa hata
Hey, unitayarishia juu nikitoka hapa naona ni kama lazima niangukie mtu.
Aha, unasikia kuna waka.
Ai, nasikia mambo inachemka huku. My God.
Because you are here to teach these people sasa, because in the lesbian edition first episode they walifunzwa about the scissors vile inafanywa. Sasa like you mentioned the wheelbarrow and then I was like, as your host, and also I'm sure my audience, they want to know what you are talking about ukisema wheelbarrow.
Kuna style mingi sasa.
Ama kuna zile za don't try this at home.
Hey, kuna zingi. We, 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 we. Yaani naanza yaani nazi imagine zinakuja zote kwa kichwa ding. Nashindwa hata mimi ni gani ndio favorite yangu.
Hebu ambie.
Eish. Mimi unanibendia over, eh?
Favorite ni
Mimi bend over bado mi upenda. Bend over, dema nibendia over. Alafu na style fulani unafaa kubend. Sio ubend kiushamba. Kuna vile tu una seti haga juu vizuri. Katumbo kanaenda hivyo. Ah. We, hapa naona mtaniharibu hapa.
Okay.
Mtaniharibu.
Wakitaka kujua more about it wakuje class.
Wakuje tu classes. They should come classes because sasa nikisema wataiba style zangu.
Wataiba hizo style.
Na all my exes wajaienda wakiendanga.
Aha. Una mention hivyo na nataka kuambia msichana mwenye hapa atoe hiyo mkono mahali ameweka.
Acha, si ndio?
Juu
Huyo nitabeba.
utabeba.
Nitabeba tuende tumalizane tu. Tumalizanie joto.
So that was about sex. Sasa tuingie hapa kwa kinks. Like what are your kinks as an ambassador, as a lesbian, like
Hiyo king sasa ndio hata sijui maana yake yaki.
hizo hizi kinks, like let me use the gay edition. Previously tulikuwa na the gay edition hapa and they were like their kink, kuna mmoja alisema kink yake ni kuspiliwa the cum kwa uso. Kuna mmoja alikuwa anasema kink yake ni kuzungushwa na fan.
Ah, nimejua hiyo stuff. Kwa kinini wanaitanga kama fetish.
Yeah. Your fetish. Your fetish is, yeah.
Fetish ndio? Fetish. Oh my God. You guys are making me have.
Please tell me.
Mimi napenda vitu mingi.
Uh-huh. Mhm.
Si nimekwambia, let me say, si nimekwambia first hata hiyo kama hiyo kwenda kwa msituni hizo.
Mhm.
Tuseme ni kama tu fetish bado.
Mhm.
'Cause na feeling more horny.
Mhm.
Alafu kitu ingine napenda, so that's why nakwambia napenda crazy sex.
Mhm.
Napenda vitu, sipendi hizi sex normal.
Mhm.
Hapana.
Mhm.
Hizi normal hata sioni kama ni za maana.
Mhm.
Napenda tu kitu iko na crazy ndani.
Mhm.
Kama ikuwe kama sometimes hata niseme leo nataka kuwatch.
Mhm.
Nataka kuwatch wakikulana.
Mhm.
Nikae tu hivi niangalie. Unaona?
Mhm.
Yeah.
Okay.
Napenda kutumia yogurt.
Mhm. Tumia yogurt aje?
Saa ya fucking. Saa ya kukulana.
Like
Oh my God, tunakulana na nini? Bado napenda kanyau kakivuta bangi. Unaona? Like kanyau kanavuta bangi alafu kanatoa moshi.
uh-huh. Uh-huh.
Like I have so many things, so many crazy.
I'm trying to imagine like you doing like unachukua the bangi unaweka kwa, then unavuta, then unatoa, inatoa moshi.
Kasusu. Hapana, kasusu ndio katavuta hiyo bangi.
Uh-huh.
Kasusu ndio naekelea bangi.
Eh, kavute.
Kanavuta. Oh my God, you guys mnataka kuiba style zangu. Akiacha tu.
Please teach, wewe ndo brand ambassador wao watu.
Oh my God.
They want to know.
Yeah, kasusu kavute bangi, alafu katoe hiyo moshi.
They want to know. Mhm. Mhm.
Hiyo weed sex.
Mhm. Hiyo inaitwa weed sex. Okay.
Very very fine. Napenda hiyo sana.
Uh-huh.
Na yogurt sex.
Mhm.
Let me see that sasa hizo mbili kwangu ni the best.
Uh-huh.
Alafu sasa hizo zingine ya kwenda safari.
Uh-huh. Okay. Now sasa hapo mali acha kwanza huyu msichana mwenye, kuna msichana ako hapa tu ana watch. Mkono kuna mahali iko na nataka hiyo mkono asiendelee because sitaki mtu aanze kusema mmefanya nikajibaka sijui kwa about this podcast, vitu kama hizo, right?
Yeah.
Akitaka kujibaka atafute vitu zingine, si ndio?
And atafuta vitu zingine aseme juu yetu.
Atafute vitu zingine. Sasa now you as a lesbian, like what was your most worst experience? Like unaweza sema nikiketi hivi, this was a worst experience as a lesbian.
The worst.
Mhm.
Kuna worst kweli?
Mhm.
Mi sidhani kama niko na worst.
Mhm.
Mimi kwangu imekuwa fun.
Mhm.
Labda wale nimekuwa nao waseme kuna worst nimewafanyia.
Mhm.
Mimi by they have those ladies wenye wanasemanga they'll never forget what I did to them.
Mhm.
But sidhani kama sio ni worst. Mi let me tell you, like kusema kweli mimi kwa relationship zangu zote za madem, hata kama kuna ovyo kuachwa iko, kuachana iko, kuchitiwa maybe, but kuchitiwa mi kwangu si sana.
Mhm. Yeah. Uh-huh.
Kuna vitu ziko normal kwa straight na huku.
Mhm. Mm.
But kwangu sioni kama kuna worst.
Mm.
Me nimekuwa tu happy by the way.
Mhm. Mhm.
Hata kama tunaachana, but at least, but sijai sina worst.
Mhm.
Let me say the worst moments ni hizi nikiwa straight.
Mhm. Mhm.
Of which hata straight nilikuwa straight, hata sikuwa najijua.
Yeah.
Yeah, hizo ndio nasema kuna worst, but from the nini ni kwetu sasa ile na msimamo.
Mhm.
Sidhani kama kuna worst.
Okay. You seem very bold and uko like realistic and judgmental. Like, who is your role model or what controls you to be Manzi wa Mombasa?
I think I'm myself.
Mhm.
Mi mwenyewe tu. Juu hakuna mtu, sioni kama niko na role model.
Mhm. Mhm.
Sioni.
Mhm.
'Cause sina mtu mwenye ananifanana, sina mtu ananitoshana.
Yeah. Uh-huh.
Ni mimi tu.
Uh-huh.
Hakuna mtu akona vituko zangu, ni mimi nakuanga na hizo vituko, vurugu mingi ni mimi tu.
Mm.
So I'm my role model, mimi ni my advisor.
Mhm.
Leo naamua usiku mzima mmoja, amka tu hivi siku nasikia leo nasikia kufanya hivi.
Mhm.
Na hivyo ndio nitafanya.
Mhm.
Yeah, sinanga ati mtu anipange, sijui mara sijui ma director.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sinanga. Maybe sasa kama nataka kushoot movie video ya nini ya YouTube, maybe niko na director hapo sasa naweza kuwa na director Rayton.
Mhm. Yeah.
Rayton Sunday ananishootingi, ananieditia, ananipostia sometimes ama anapost.
Okay. Okay. Uh-huh.
Yeah.
Okay. And now, as we are wrapping up the show, like, where do you see yourself in 5 years to come?
5 years to come, I see myself kama nimeoa.
Mhm. Mhm. Hiyo kwanza ndo the achievement kubwa yenye unataka kufanya.
Now, my achievement ni kuoa kwanza. Kuoa tu.
Kwanza usettle. Mhm.
Like, but sasa unajua after hapo, first nitaona nitafute vizuri pesa in a way that my girlfriend will never cheat on me.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kama my last girlfriend anaenda kudinywa na mbaba ati anatafuta pesa, unaona?
Mhm. Eh, eh.
Sasa itakuwa hivyo.
Uh-huh.
Sitakubali aende adinywe na mbaba ati juu ya pesa, hapana.
Mhm. Mm. Mm.
Nitakuwa namprovidea.
Mhm.
Yeah.
Okay. Yeah, that's amazing. And now, as you are winding up, like, what's that one thing that you need these people to know that they don't know about you?
About me,
Mhm.
I'm a very loving mother.
Mhm.
Watu wenye wanafikirianga maybe watu wangu sijui watafanana nini nini, mimi I normally raise them in good ways.
Okay.
I support them in nini financially, mentally, spiritually and physically.
Mhm. Mhm.
And if the one day watakuja kuwa kama mimi, well and good.
Mhm. Mm.
But I'll never show them who I am.
Mhm. Mhm.
Unaona, sitakangi kuonesha who I am because it's not right kuonesha sahi.
Mm. Mhm.
Wacha wao wakuje wakue.
Mhm. Mhm.
And another thing they don't know about me,
Mm.
sidhani kama vitu zenye wanajua tu ni mimi. Kwa sababu kama ni mimi ndio nilikuwa Telegram, ni mimi tu natukananaga.
Mhm. Mhm. Ile same Manzi wa Mombasa.
Ni mimi tu, like, that's me.
Uh-huh.
But nakuanga mpole by the way, sinanga mambo mingi.
Mm. Mm.
I don't talk much in real life.
Mm.
I'm so beautiful.
Mm.
Oh.
Okay.
And I'm so romantic in bed.
Uh-huh.
Oh.
You should know that.
Nipatie na kamrembo niende.
Okay. Yeah, now as we are now sasa tunamalizia, as I always say, wanasema that the main reason that I niliketi chini na nikaamua that we should have this show as we are to see wrap up the Pride Month, ni kwenda tu sherehe, we should come. I call the ambassadors of each label wakuje, they sit down and talk to these people, because I lost a friend, by the way, because alikuwa a gay friend, then kuja akaamua ku nini, because ameanza kutusiwa na watu, kuitwa shoga nini, and that was the one of the biggest vitu zenye zinanisukuma not to give up and like nikuwe bold enough to come and talk up hivi to represent these people. Now, as I was saying that, nilikuwa nataka there's that lesbian who is watching you na ako like kuna mtu atakuwa tu lesbian and then kidogo kidogo aamue, ah, kumbe hii side si mzuri, acha nirudi nikuwe straight, ama ah, mi watu wameanza kuniita lele, let me just take away my, yeah, vitu kama hizo, ama amejiingiza into drugs because of trying to control vile watu wanamuongelelea. Talk to these people and tell them your last message.
Okay, what I can tell them, as long as we wanna feel like this is who you are, be proud of yourself.
Mhm. Mhm. Mhm.
Don't mind people. Usijali hata usishindwe uta come out aje.
Mhm.
Just come out.
Mhm.
Kuja, sema this is me. Be proud of yourself. Don't mind what people will say about you. Pia mimi nimetukana, mimi post video moja niko na 2000 comments ya matusi peke yake.
Mhm. Mm.
Na sistukangi.
Mm.
Who are you? Wacha waongee wenyewe wanataka kuongea, wachana nao waongee. As long as you're happy, that's what makes nini?
That's what matters. Hizo vitu zingine ni others.
Mm.
Hizo zingine ni ngwashe na ndoma huko nyuma.
Mhm.
Lakini wewe furaha yako, priority yako ni furaha yako.
Mm.
I know it's hard to tell your parents, but one day utakuja kuwaelezea, they'll understand. Kama hawataelewa, it's okay.
Mm.
That's who you are, by the way. Unajua kitu inakuanga kwa damu, by the way. Kwangi ati sijui ni kuna watu wengine wanasemanga watu wana fake.
Mhm.
Na kama mtu umefeel like unataka kujaribu huku unarudi huku, kuna bisexuals bado tunakubali, hatuwezi kuwa judge.
Yeah. Yeah.
Kuna mtu ana feel like anataka miti na anataka huku kanyau.
Mm.
Sasa anataka tu wote.
Mhm.
Unawacha tu afanye chenye anataka.
Mhm.
So me, the only thing I can tell them, be you.
Mhm.
If you feel like unataka, una mtu asiyejiua juu ya comment section naye.
Mhm. Mm.
Akawa na feel wewe ni gay ama wewe ni lesbian, go with it.
Mm. Mm.
Mengine baadaye.
Mhm.
And ukifeel like unataka someone to talk to, I'm here.
Mm.
Ni text TikTok, Manzi Mombasa 74.
Mhm. Mm.
Instagram, Manzi Mombasa official.
Mm.
YouTube sisomangi comment sana, but bado unaweza enda kuangalia.
Mhm. Mm.
But kuja tu TikTok, ukuje mpaka Instagram ama Facebook page yangu, I'll see the comment and I will talk to you.
Mhm. Mhm.
Nitampea, by the way, I'm here to nini, a shoulder to lean on.
Yeah. Yeah. Mm.
Nitakuwa that person.
Mm.
Hivyo ndo naweza tu waambia.
Okay, and that's amazing, that's amazing. Now give out your shout outs wenye unataka kuwasalimia.
Kusalimia.
Mhm.
Tuko Kameme. Kameme, Kameme FM.
Eh, eh,
Okay. So mimi sijui kama niko na watu wa kusalimia.
uh-huh.
Kwa sababu sidhani kama mama yangu anaweza watch hii.
Mm. Mm.
Je, ikifika ni kuwatch na naweza mpe distract tu though.
Eh, eh.
'Cause sasa si unajua si vizuri asikize mambo mengine.
Yeah. Yeah.
Shout out to my friends.
Eh.
My friends, my rainbow community. Let me just say that.
Mhm. Yeah.
Shout out to my rainbow community.
Mhm.
I love them so much.
Mhm.
And I'll always be there for advice.
Mhm. Yeah.
Kuna watu wanasemanga mimi nawapoteza na nazaa.
Mm.
Siwapotezi, my loves.
Mm.
Tuko pamoja. Tuko pamoja.
Yeah.
Hata nyinyi mkitaka kuzaa bado mnaweza zaa. Let me say shout out to all my fans.
Mm. Uh-huh.
Shout out to all LGBTQ community.
Uh-huh.
And shout out to all my close friends and everybody.
Okay.
Yeah, let me just shout out to them.
Yeah. Yeah. Now let's close this show in a style. We'll have an ice-breaking moment. You'll give me two truths and one lie. Utanipea statement tatu of which my lovely audience will choose between these three statements. Ni gani Manzi wa Mombasa amesema ndo ukweli na ni gani amesema ya uongo?
Sawa. Niwaambie.
Mm.
Three truth.
Three statements, random statements. Two truths, two ukweli mbili na uongo moja.
Oh, two, two, two. Oh, ni three yote.
Yeah, three statements.
Ukweli mbili na uongo moja.
Na uongo moja.
Ukweli mbili na uongo moja.
Usiwaambie ukweli na uongo ni gani, wachoose kwa eh,
Wachuzi wenyewe. Ukweli mbili na uongo moja.
Na usifuatanishe.
Ah, nisifananishe hivi.
Usifuatanishe ukweli mbili na uongo moja. Just three random statements.
Okay.
Mhm.
First one, I live and wacha niongee Kiswahili jamani.
Eh, eh.
First one, naishi si ni kunihusu?
Uh-huh. Yeah.
Naishi Westlands na I'm owning a company and still I have some cars.
Mhm. Mhm. Mhm.
The second one,
Mhm.
I am where? Ni challenging kwani tuko shule. Okay, second one,
Mhm.
I have a second one. Okay, second one, my child is a girl.
Mhm.
My baby children is a girl. That is the second one.
Uh-huh. Uh-huh.
That one,
Uh-huh.
That one, tushi, oh, hiyo nishasema. Hiyo nishasema kwa interview.
Uh-huh.
The third one should be where?
Uh-huh. Wape hiyo ya tatu sasa.
Ya tatu hata ni yes. Ya tatu ni moto.
Okay.
Oh my God, you guys. Ooh, lo, lo, lo.
It's about
It's about to go down. Acha nikunywe maji nikitafutanga hiyo.
Ah, acha mimi hata mimi nikunywe maji.
That one, Rachel was my boyfriend before Jude.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Okay.
Hapo kuna ukweli mbili na uongo moja.
Okay.
Aha.
And me as your host, I already maybe have the answers. Let me hear from you, my lovely audience. Sijui mnasemaje? In the comment section niambie three statements zenye Manzi amesema ni gani unasikia ni uongo na ni gani mbili unasikia ni ukweli.
Yes. Ya ukweli.
Yeah, so Manzi, thank you for coming to the show. As Nichapie TV management, tunakuwish the best na tunaona soon tunataka kukuona ukifly out, flying in, flying out, flying in every time now and then.
Niache kuenda nusu nusu.
Sasa magari hatutaki sasa. Umesema utanunua magari lakini want to see you owning maybe a jet in a day to come.
Yeah.
Of which is possible.
Amen. Of course.
It's very possible.
Yeah, my companies. Oh, I.
I know.
Okay, thank you.
So that has been me, your host, Mr. Kabebi, in Sex and Kings Rainbow Final with my guest, Manzi wa Mombasa. Until next time, remember to subscribe to this channel, leave a comment, remember to turn on the notification bell. Until next time, peace out.